Tafadhali usisahau kusubscribe chaneli hii, kubonyeza notification, kushare, kulike pamoja na kucomment. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'du. Naam, nimelazimika kurudia somo kama tunavyoona kiuchache, dawa ni hizo ambazo nimezitaja, na somo limekuwa ni fupi sana au nalifanya fupi sana kwa sababu lilishafundishwa, lakini bado najaribu kumwambia mtu rudi katika video fulani, lakini inakuwa tabu kidogo. Basi nimeamua kulirejea kiuchache sana somo hili. Somo linahusiana na mtu kurutubisha kwa mwanamume mwenye udhaifu wa mbegu za kiume, sio nguvu za kiume, mbegu za kiume. Kurutubisha mbegu za kiume, kama ni chache kuzifanya ziwe nyingi, kama hazitungishi mimba kuzifanya zitungishe mimba. Ndio somo lililopo hapo. Unatakiwa uandae vitu vitatu tu vya msingi katika jambo hilo. Kitu cha kwanza cha kuandaa ni ubani dhukura. Utaandaa ubani dhukura robo kilo, ubani dhukura robo kilo. Kisha baada ya hapo utaandaa kitu kinachoitwa shomari robo kilo, na yenyewe ni robo kilo. Kisha utaandaa shomari na zatari. Ubani dhukura robo kilo, shomari robo kilo, zatari robo kilo, pamoja utavitwanga pamoja, utavitwanga vitu hivyo, kisha utachekecha vizuri upate unga mwepesi. Twanga, chekecha upate unga mwepesi vitu vyote vilivyotajwa hapo. Basi utakuwa umekamilisha dozi yako. Utakuwa unakunywa kijiko kimoja katika glasi ya maziwa. Utakuwa unakunywa kijiko kimoja katika glasi ya maziwa asubuhi kabla haujakula kitu chochote, mchana nusu saa kabla ya kula, usiku kabla hujakula kitu chochote nusu saa, au baada ya kula nusu saa. Utatumia hivyo mpaka dawa hizo ulizokuwa nazo ulizozitengeneza zitakapokwisha, utakuwa umekamilisha tiba ya. Tumia utaratibu huo ambao nimekuelekeza hapo kwa mtu ambaye mbegu zake za kiume ni chache au azizalishi. Tengeneza huo utaratibu, tumia, endelea na taratibu zako za kindoa za kutafuta watoto kwa juhudi na maarifa na dua. Inshallah Mwenyezi Mungu atakupa. Na hiyo pia inaongeza au inakupa nguvu za kiume za kutosha tu, wala usitie shaka. Yenyewe inafanya kazi mara zote mbili. Hiyo ni tiba nzuri inshallah kwa wale wenye udhaifu wa jambo hilo ambalo nimelielekeza hapo. Tumia hiyo, wabillahi tawfiq, wala usiwe na shaka, Allah atakuafu, Allah atakuweka sawa, Allah atakuruzuku mtoto, Allah atakuruzuku mbegu za kutosha, wala usitie shaka. Wabillahi tawfiq. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.